Kaunti ya Kitui amezungumzia mikakati ya serikali yake ya kuimarisha uchumi kuanzia uwekezaji katika sekta ya kilimo na miundombinu. Rais Ruto amesema kwamba tayari mipango ya kuchimba mabwawa 50 kote nchini itaanza hivi karibuni ili kuimarisha kilimo kwa kunyunyuzia maji na kuwa taifa lenye utoshelezi wa chakula. Aidha, Rais Ruto ametangaza mikakati yake ya kuinua miundombinu ikiwemo kujenga barabara nchini zaidi ya kilomita 10,000 za barabara na kuunganisha sehemu tofauti za nchi ili kuimarisha na kukuza uchumi wa maeneo tofauti.
A nation that cannot feed itself, ladies and gentlemen, is not a nation that can claim to be free or sovereign. The only viable path available for us towards this goal now, fellow citizens, is through the expansion of irrigation and the modernization of our agriculture. Rain-fed farming can no longer sustain our growing population or our aspirations. Ambitious target to build at least 50 mega dams across Kenya and to bring at least 2 million acres under irrigation. To transform Kenya into a prosperous, job-creating, wealthy nation, we must become a country that makes things, not merely buys or imports them. A country that exports finished products, not raw materials, flourish without world-class infrastructure. It is in this context that we have committed to dual at least 1,000 kilometers of major highways, including the Rironi, Nakuru, Mau Summit, Eldoret, Malaba Road, Makutano, Embu, Meru Road, Kitengela, Namanga Road, Mombasa, Nairobi Highway, and construct an additional 10,000 kilometers of new tarmac roads linking counties, linking farmers, traders, and manufacturers to markets across the nation.
Na sherehe za mashujaa katika kaunti ya Kajiado.